Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara bwana,
Mwanachama wa Yanga,
mheshimiwa diwani,
mheshimiwa diwani,
mwanachama wa Yanga.
Mwanachama wa Yanga, mheshimiwa diwani, Kacheza Yanga, kakulia Yanga
Uona mkubali? Uona
Katala unasemaje?
Namuuliza, wewe unamkubali Manara?
sana, si mwanachama mwenzangu.
Maana wamegawanyika.
Haji mimi namkubali, mwanachama mwenzangu. Na Yanga wakati sisi bado vijana na Haji Manara nilikuwa namkuta sana anacheza pale Yanga B.
Wenzio wanahoji kadi yake ameipata kwenye tawi gani?
Kadi anayo na akapata kwenye tawi hilo hilo. Tena la Kariakoo, kwa sababu si mtoto wa Kariakoo yule.
Lipi? Ana tawi yule.
We Katala wewe. Sasa twende kwenye lile ambalo ameliwasilisha.
Yeah.
Diarra amepata adhabu na kuna watu wao bwana wameenda wameweka lipa namba zao pale kwamba wanamchangia Diarra, si ndio?
Yes, sahihi. Yeah.
Yaani Katala tumechelewa tu, unajua ilibidi wewe ndo uanzishe pale uweke tunamchangia, au na sisi tumchangie Diarra ukanda huu, tuseme bwana
Kabisa. Temeke.
bwana tunamchangia Diarra kwa namba hii hapa.
Yake Diarra.
Du.
Diarra mwanangu kabisa.
Manake ndo fursa ambayo ndo fursa iliyopo hivi sasa.
Kwa hiyo wameweka kima tuchange begani begani au mchangie chochote kwa nacho.
Hamna kima.
Ndo hicho ambacho ndugu Haji Sunday Manara anakikemea na amezungumza wazi kwamba Yanga ni timu kubwa sana. Hivi kweli milioni 4 ndo ya kuchangisha watu kweli?
Taasisi kubwa hiyo.
Milioni 4?
Kujidhalilisha.
Milioni 4.
Sisi Salamba tungeamua kutoa, tunatoa.
Yani Salamba TV tungeambiwa bwana basi jitoleeni.
Naamua tu kila mtu jamaa laki tano tano hapa.
Tunatoa.
Sio kila mtu laki tano tano.
Yaani tunaamua tu.
Ofisi tu inasema bwana si tumemlipia Diarra.
Ofisi tu, chukua hii. Diarra.
Kwa sababu ni aibu.
Hivi kweli?
Unakumbuka Young Africans walivyocheza finali ya CAF Confederation Cup? Alipewa shilingi ngapi na Diamond?
Mpunga mrefu, mpunga mrefu.
Sasa mtu mmoja akatoa sijui zaidi ya milioni 10.
Zaidi.
Juzi kati hapo Yanga hii ilikuwa inafanya fanya vizuri. Kuna shabiki akajitokeza akatoa mpunga Yanga kwenye uwanja wa KMC pale walikuwa na utaratibu wa kwa
Ali, viroba kwa viroba walijaza.
Yeah.
pesa ambayo inahesabiwa pale sio sio poa.
Sisi. Pesa ndefu.
Sasa Haji Manara kuna ambao wanampinga kwa maana mzee wewe bwana, tuachie sisi wana Yanga kwa raha zetu tunamchangia. Haji Manara ana hoja asikilizwe au mashabiki wako sahihi?
Kwangu mimi Haji Sunday Manara ana hoja, asikilizwe na ifanyiwe kazi. Isivyo bahati kwa Haji Manara, anaongea vitu vingi sana vyenye point ujue, vyenye mantiki. Lakini uwepo wake wa nyuma akiwa Simba kuna namna fulani unamwadhibu. Si alikuwa Simba? Kwa hiyo kuna vitu vinamwadhibu. Yaani ipo hivi, ujue yani sisi hapa timu zetu kwa maana Simba Yanga hawapendi kuambiwa ukweli. Na ukiwaambia ukweli ugomvi. Kuna mtu anaitwa Jemedari Saidi Mwana Kazumari. Jamaa amenyooka sana. Lakini anazungumza vitu ambavyo ni vya kweli na vipo, lakini bado watu wanaona kama ana chuki na timu fulani, lakini haipo hivyo. Haji Manara alizungumza ishu ya usajili, kwani ni uongo?
Ya kweli, kweli.
Lakini angalia watu wanamjia juu, wewe Simba sijui nini. Haji Manara alizungumza kuhusu uwanja kwamba mechi mnaacha kuicheza kwa Mkapa, mnaipeleka huko wapi?
Visiwani Zanzibar.
Visiwani Zanzibar. Kwani ni uongo alichozungumza? Ni kweli, lakini watu wakatengeneza hoja kwamba wewe unataka sisi tufungwe na Simba kwa sababu una mapenzi na Simba. Lakini pia Haji Manara huyu huyu Amezungumza hapa kati kuhusiana na Simba amefanya usajili bora kuliko Young Africans, akawataja akina Libasse Gueye na kadhalika. Watu pia hawataki asifie kitu. Kwa nini unasifia wachezaji? Wewe ni wa upande wa Simba. Kwa hiyo kuwa kwake Simba kwa miaka kadhaa ambayo imepita, hata akiongea ukweli kiasi gani, watu wakiwaanisha tu vile wanamtoa kwenye reli, lakini ameongea kitu muhimu sana na kitu kizuri sana, kwa sababu wanaruhusu sasa wizi, utapeli, wanaruhusu hapo, wanaruhusu pia na vitu ambavyo yani kuifanya klabu kuizalilisha, kwa sababu haya leo anakuja, nimeona sijui Sekeli, Samuel Sekeli naye anachangisha, unarudi huku unakuta sijui Frank Yanga anachangisha, sijui Kigeregere anachangisha, watapata shilingi ngapi?
Umeona sasa watu wameshatumia njia hiyo sasa.
Narudi kwenye mfano wa kiserikali, Kuna mwanadada Nifa, lile janga lilotokea Kariakoo, si alichangisha kwa wema tu, nini kilitokea?
Kwa wema tu.
Kwa hiyo hakina tofauti na kile ambacho anakifanya Haji Sunday Manara. Leo hii ataonekana mbaya, lakini Young Africans kama ataendelea hivi likapita, akaja kufanya adhabu mtu mwingine, hizi zikaenda, mimi mwenyewe natafuta lipa namba, natafuta. Kuna mtu sitaki nimtaje jina, yeye ni shabiki wa Simba, sema content zake nyingi anakuwa upande wa Yanga. Yule jamaa kwenye hizi mishemishe za lipa namba sijui nini, nyewe mnaweza mkasema sisi hatutoi, lakini asilimia kubwa wanaotoa ni watu wa nje. Kuna Watanzania ambao wanakaa Sweden, wanakaa huko sijui Denmark, Russia, Yanga wapo.
Na huko Yanga ndo wengi huko. Wengi.
Yaani ule kutoa dola 100 ni kitu cha kawaida. Ikija huko sio shilingi 100 hiyo. 240,000 unazungumza. Kwa hiyo wenyewe mnaweza mkasema kwamba anaweka tu namba na nini, ila wapo watu ambao wapo nje wanafuata DM, wanaambia labda nitumie kadi yako ya benki, wanatumia wanapata pesa. Na sisi tutajuaje wewe umeingiza kiasi gani, wewe umefikishaje na kadhalika. Kwa hiyo vile kuizalilisha klabu, yani kuonekana kama klabu haina pesa, lakini pia unaruhusu uhalifu kufanyika kwenye klabu. Leo mnaweza mkaona kama heri, lakini kesho na kesho kutwa mambo yatakuja kuwa mazito, itakuwa ngumu sana kufanya nini, kuzuia. Kwa hiyo kile ambacho amekifanya Haji Manara, naona mainfluencer wanatumia nguvu kubwa sana kukiharamisha iko kitu, na klabu nao wamekaa kimya. Ila hili ni jipu ambalo linaendelea kutunga usaha. Ipo siku litakuja kutumbuka, maumivu yatakuwa makali sana kuliko sasa hivi.
Mzee Kadege, we ni shabiki lialia wa Young Africans. Unaunga mkono hiki ambacho wamekifanya mashabiki wenzako, ama we una maoni gani tofauti?
Kwanza hii ya kumchangisha mchezaji ambaye kafanya makosa ambayo kwanza kaigharimu timu. Yaani baada ya kwanza apigwe faini na klabu, tena leo tumchangie leo. Sasa tunamchangia kwanza, na hii sasa unaona sasa atakuja kufanya tena makosa mwingine, kujua kwamba kumbe nikifanya makosa nitachangiwa. Umeona hapo?
Ndio.
Itakuja kuwa sasa kama ndio mchezo sasa. Leo kafanya Diarra anapendwa na Watanzania wengi Afrika nzima, mpaka kama alivyosema bwana, mpaka Ulaya huko. Diarra wanampenda akiwa pale Yanga anafanya kazi yake. Leo tutachanga. Si ndio? Na Kibwana Shomari ataona na mimi ngoja nifanye na mimi nichangiwe. Kumbe sinachangiwa. Lakini ingekuwa hizi faini unapigwa mwenyewe uone uchungu wako, utoe hela yako. Kama hiyo milioni 4, si milioni 10, milioni ngapi, utoe hela yako au kato kwenye mshahara wako. Hii ndio ingekuwa ndio kiboko na ingekuwa ndio vizuri. Lakini haya mambo ya kusema akifanya makosa mashabiki tunachanga, hiyo hela sio nyingi kwa Yanga. Hata tukichanga 5,000 Tanzania nzima ukichanganya na huko Ulaya. Kwa sababu watu karibu wa Tanzania wengi wapo Yanga. Kwa hiyo tukichanga watu wote hiyo, hata kama tuchanga 5,000 itapita hiyo milioni 4. Na kama alivyosema, na hata utapeli ndio utaanzia hapo. Itakuwa imepita sasa. Haya, tumeshachanga tunaleo bei gani? Milioni 4. Imeshafika. Ikifika milioni 18 huko, milioni 800 huko, utatuambia kwamba jamani nilipata milioni 800 ila nimelipa milioni 4 iliyobaki hizi hapa na kabisa kwenye Yanga. Utatuambia hivyo kwamba utakuwa tayari umeshatupiga pale, wanasema wenyewe watoto wa mjini. Kwa hiyo hapo tena tunatengeneza watu ugali wa watu sasa kwa ujanja ujanja. Alafu hata hivyo ni kuizalisha klabu. Klabu yetu ilianza mwaka 1935 huko. Kwa hiyo Yanga ni kubwa kuliko mtu wote pale Jangwani unavyoona pale. Yanga ni kubwa, ni kubwa kweli kweli. Haiwezekani kufikia mpaka tunachangishana tena tunarudi kule kule.
Kipindi cha mabakuli kile tulipata tabu mno. Omba omba hao, sio nini kila jina tuliitwa. Hata jina sio la nini, sio utopolo, sio nini nini. Sio ilitokea hapo. Sasa tunarudi kule kule tena. Wakati tuna tajiri, tuna kila kitu. Tuna yani Yanga kila hapa hapa hata kitaka kwenda kucheza mechi hapo na Msasani tunapanda ndege. Ah, jamani.
Sawa sawa.
Eh? Wewe msikize Haji Manara, msikize Haji Manara. Haji Manara unajua ana akili sana. Mimi nakwambia kama mnavyosema kwamba watu wanapenda tu kupingana na Haji Manara kisa kwamba alikuwaga Simba kwenda kufanya kazi. Kule alikwenda kufanya kazi, hata wewe. Leo nikwambia hata viongozi wa Yanga waliokuwa sasa hivi madarakani. Wao sasa kwa sababu wapo kwenye mafuta wanaona fresh tu. Lakini kama hata wao kama tunakwenda sasa hivi tukampiga chini mtu pale, twende wanachama, wewe bwana tupishe tupishe tupishe. Hakikisha Simba akimfuata anakwenda kufanya kazi. Anakwenda kufanya kazi kule hata kama atakuwa na mapenzi ya Yanga. Sasa tunakwenda kufanya kazi. Wewe si mwandishi wa habari?
Sahihi.
Si umesomea uandishi wa habari? Eh? Sasa kazi umepata Simba. Wewe utabaki na mimi ngoja tu kwa sababu mimi ni shabiki wa Yanga basi kazi nifanye Yanga. Sasa Yanga hawakupi hicho cheo unachokitaka wao, hakuna nafasi hiyo. Umpata Simba utacha kwenda kufanya kazi. Ila mapenzi yako atakuwa huku huku ndo Haji Manara. Haji Manara mapenzi yake yote Yanga, Yanga amezaliwa Yanga, amekulia Yanga, amekula chakula cha Yanga. Yaani Yanga CCM, Yanga CCM, Yanga CCM, mambo ya siasa ndio maana kawa diwani. Ha? Lakini leo mnamhukumu akiongea neno tena ndo kama vile kila mtu anamzonga, kila mtu anamwona kaongea vibaya, sio kafanyaje? Jamani. Yanga hii sio ya mtu mmoja, Yanga ya wote.
Yanga sio ya mtu mmoja, Yanga ni ya wote.
Kila mtu asikize maoni yake. Sio kila mtu asikize maoni yake, sio kila mtu kumponda tu hata kama kaongea neno zuri. Hii ni dhambi, vitu vingine hivyo.
Sawa sawa. Tunaenda kwako Katalambula Yusufu.
Naam, naam.
Tunamaliza na nini hasa maoni yako wewe, unakemea ama una hatua zipi kuhusiana na hili ambalo limejitokeza?
Yaani kwa maana kwenye tukio la kuchangia.
Yeah, kuchangia
Of course, kwangu mimi kitu ambacho nakitamani, uzuri tuliongea na mzee wetu mzee Bakili, amezungumza vitu vingi sana kwamba kwenye katiba ya Young Africans hakuna mainfluencer. Na yeye ameweka wazi kabisa hawa mainfluencer wamejipa tu jina la Kiingereza waonekane wazuri, lakini kwa lugha ya kawaida ni machawa.
Mbona umeongea kwa ukali?
Kwa sababu wanafanya vitu ambavyo vinafikirisha kwa kweli. Si tunafuatilia soka la Ulaya.
Ndio.
Tunatamani soka letu lifike kule. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea hiki, tusitarajie kufika huko.
Tunadanganyana.
Tunadanganyana. Na mimi moja kwa moja mimi nawagusa viongozi. Na kwa viongozi namgusa Rais Engineer Hersi Said. Akiendelea kuwa hivi, yatarudi kama Mangungu Simba. Kwani shida Mangungu ni nini? Sikutozungumza.
Sahihi.
Sawa, tunakubali kwamba Mangungu wewe hauna mamlaka yoyote, hauna kauli, hauna nini, tunakubali. Unasema? Sisi tutaamini vipi kama wewe hauna kauli? Ndio tunarudi kwa Engineer Hersi Said, wewe ndo rais. Kwa hiyo ukikaa kimya maana yake ni kwamba umeridhishwa na hiki kitu.
Umelipitisha hilo jambo.
Umbariki.
Umebariki. Kwa hiyo lazima akemee vikali. Huko nyuma watu walikuwa wanazungumza swala la Young Africans watu kuingia uwanjani bure. Oh, tuna tajiri, tuna rais, sijui nini na nini. Lakini nini kinaendelea sasa hivi? Yanga anatumia nguvu kubwa sana kujaza uwanja. Utasikia sijui tajiri kanunua tiketi 200, nani sijui kanunua tiketi 300 ili uwanja ujae. Yaani ushawafanya wale mashabiki, yani ile yale maumivu ya kutoa pesa yake kwenda kulipia, yani ile umemtoa. Yani mtu upo tayari anakwambia subiri niende nje ya uwanja pale.
Nasubiri bure.
Zipo tiketi za kuingia.
Zitakuja.
Kwa hiyo tumewalemaza watu kwenye bure.
Sawa.
Katika hili pia tukiwalemaza, yani Young Africans sasa itakuwa inatoka kwenye professional sasa inakuwa ni timu ambayo kila mtu akitaka jambo lake analitumia kupitia Young Africans.
Sawa sawa. Mimi nina swali. Nina swali kwa mashabiki wa Young Africans ambao mnanitazama hivi sasa. Swali langu kwenu ni sio shida, sio tatizo kumchangia Djigui Diarra, lakini je, kutakuwa na mwendelezo? Kesho amepata adhabu mchezaji mwingine, Mtachanga? Amepata mchezaji mwingine tofauti tofauti, mtachanga?
Sio hao, sio hao.
Kibwana Shomari.
Sio hao. Buba.
Buba.
Nge. Watachanga kwa Buba? Lassine Kouma. Watachanga.
Alafu hilo jina unalitamka vizuri Katalambula. Litamke vizuri. Lassine Kouma.
Hiyo mnasema nyie. Haitu hivyo.
Katalambula, kidogo matamshi haya
Lassine
Kouma.
Lassine Kouma.
Hivi namba 10 wa Zambia anaitwa nani?
We bwana we Katalambula bwana wewe.
Majina yako mengi. Kuna mchezaji nimemwona yupo Ghana anaitwa Baba. Kwa hiyo sisi wote dunia nzima baba yetu ndio yeye.
Umeona, kwa matamshi ya Katalambula usio unachanganya. Kidogo unatakiwa mtu mwenye lahaja.
Au tuite Kitanzania.
uwe na kidogo Inabidi uwe na umagharibi.
Hapo sawa.
Sasa ukiona mtu ana umagharibi ndo anaweza akayatamka hayo majina vizuri.
Kouma.
Kouma.
Ila akiwa haitwi hivyo, hawatamki hivyo.
Anaitwa Lassine.
Anamaliziwa na babake.
Kouma. Of course.
Kevin huko hata alikuwa mtaji babake hapo, yule Mzambia.
Babake bwana
Kevin Kapumbu.
Acha bwana.
Sasa mbona ni jina ambalo limenyooka au lina changamoto gani hilo jina?
Kevin Kapumbu.
Na lina changamoto kwa Zambia.
Hata hapa Bongo, hata kote si jina.
Yaani ukitaka umtaje ueleweke, anza jina lake afu taja baba yake.
Sasa yaani sijaona, mnataka kumaanisha tu na hii ni changamoto ya vijana wengi wa sasa. Lakini ni hivyo kidogo unajua mimi nina umagharibi kidogo. Alafu ukitaka kujua huyu mtu mwenye umagharibi hata magharibi yenyewe anaitamka magharibi.
Lassine
Magharibi. Yaani kidogo magharibi Lakini ukisikia mtu anatamka magharibi, huyo hawezi.
Lassine. Au magharibi.
Lasini anaimalizia vile vile kama ilivyo. Kwa sababu ana zile lahaja. Lahaja.
Lazima ziwepo.
Lazima ziwepo zile.
Yep.
Kwa Lassine Kouma.
Kouma.
Mamadu. AI.
AI Doumbia. Kuna jina alimpa kule mtaani alipoondoka.
Jina gani?
Kuna mtu fulani hivi mtangazaji anatumia hilo jina.
Mamadu nani sasa?
Uwe AI, watu wakabadilisha kutoka kwenye AI.
Wakaona
Umeangalia movie ya Krish namba 1? Kuna mtu alikuwa anafanya maajabu mle.
Ambaye ni nani?
Anakula jua vibaya mno.
Jadu. Ko kutoka AI wakawa wanamuita
Jadu.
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 Na Bongo na wewe.
Jadu.
Bongo la shida.
Jadu.
Jadu.
Ila Bongo.
Bongo la shida sana. Bongo laweza. Bongo wala katika sehemu ambayo unaweza ukaona vitu vya ajabu na ukashangaa. Tanzania kiboko. Wakiamua kukupamba watakupamba.
Ndio.
Kama sasa hivi Diarra hapo sio amesema milioni 4 hizo. Zitafika mpaka milioni 100 hizo. Hilo utakuwa uzioni tu. Lakini kama wakiamua kukushusha 10,000 upate.
Alafu, Mi nina jambo kidogo. Na jambo ambalo kwa heshima na taadhima naomba niongee hapa, nataka niongee na kamati ya masaa 72.
72, yeah.
Na kamati inayoshughulikia masuala ya kinidhamu, si ndio? Wanangu mna hela.
Yeah, na kweli.
Wanangu wa kamati hela mnayo. Msimu huu mpaka sasa hivi hela mnayo. Yaani tufanye siku andaeni basi, kwa sababu sijaona wakifutulisha, sijaona kamati ya masaa 72 ikifutulisha, au labda ikiandaa kwamba walau iti basi hata waandishi. Hamwezi kuita mashabiki wote, si ndio? Iteni hata waandishi basi.
Waandishi.
Bwana waandishi tupate mlo wa pamoja na vibahasha hivi hapa Kila mmoja apate nauli.
Kabisa.
Umenisoma eh?
Au waandae semina, baada ya semina kuwe na bahasha kidogo.
Walau kwa sababu kamati ina hela, yani masaa 72 hela
Kwa mwaka huu umezoa sana.
Funga fungua 10 20 milioni kila wiki.
hizi. Oya, Simba kapigwa milioni 10.
10.
Sio poa.
Milioni 10 si wanaandaa jambo na inaisha kwa faini ya mtu mmoja.
Tena vizuri, tuna mgao, tunapata vizuri tu.
Tunapata.
Kwa hiyo tunaiomba sana kamati ya masaa 72, kamati inayoshughulikia hadhi na nidhamu za mpira. Mimi nawasilisha ombi rasmi. Sasa hapa nazungumza kama msemaji wa waandishi wa Wa habari.
Msemaji wa waandishi wa habari.
Mtasema wenyewe habari za michezo au habari kwa ujumla?
Habari za michezo, si jambo la kimichezo.
Habari za michezo. Kwa hiyo okay, wacha nilizungumze hili rasmi. Kamati ya masaa 72, kwa heshima na taadhima nazungumza mbele yenu. Kwa majina nafahamika kama Diego Mashuhuri. Ni msemaji wa waandishi wa habari za michezo nchini Tanzania.
Ndio.
Of course tumetazama na kushuhudia namna ambavyo mmekuwa mkifanya kazi kwa uadilifu, na niwapongeze kama mmeitumia hiyo njia kujikusanyia kipato, mmekipata. Yani kama ni kukusanya kipato, basi mmekipata vya kutosha. Tulikuwa tunaombi, tunajua inaweza ikawa ngumu kidogo kwa kupata mashabiki wote. Basi mkeita basi hata waandishi. Waandishi wanapambana sana mikoani, wapi, ita pale, andaeni jambo kidogo, hicho kidogo unachopata unarejesha kwa jamii. Ningewashauri kamati ya masaa 72 muwe na utaratibu wa kurejesha kwa jamii, kwa maana kama kuokota kweli mnaokota. Na pengine najua inawezekana hii kamati na yenyewe inajiendesha yenyewe. Kwa hiyo inawezekana Wanaambia bwana, pambaneni.
Wanajilipa mishahara. Pasaka.
Kwa hiyo kwenye hilo basi tungeomba na tukumbukane. Of course kuna wengi nyuma yangu, kwa kuwa kama semaji nimekuja kuwasemea kwamba inabidi jambo lifanyike, basi walau bahasha zitembee mara baada ya kufanyika semina, warsha fupi, au katafrija tu hivi.
Katafrija,
Kwa sababu tulitegemea ba kamati ingefutulisha, haijafutulisha.
Haijafutulisha.
Tulitegemea ba kamati ingefanya au basi ifanye basi hata mechi ya charity.
Idi
Baada ya mechi ile waandishi kidogo, Jamani, huu mkono wa Pasaka, si Idi imepita hamjatukumbuka, basi mkono wa Pasaka kutoka kamati.
kidogo hii. Kamati ya saa 72.
Si ndio? Kamati kama kamati. Kamati haina baya. Kwa kuashiria kwamba kamati haina baya, tunaomba kwa heshima na taadhima namna hii. Kamati,
Kamati, kamati, kamati, kamati, kamati, kamati, kamati.
Shukran sana. Tulikuwa na wakati mzuri, eh?
Yeah.
Tulikuwa na wakati mzuri. Tumezungumza mengi yanayohusu michezo. Basi tuweke nukta. Tutarejea kwa wakati mwingine kuweza kupanga na kupangua. Shukran sana.